Misa takatifu kulikuwepo na sehemu ya zawadi, ambapo zawadi iliyotia fora kabisa ilikuwa ile zawadi ya fimbo ya kiaskofu ambayo ilitolewa na jumuiya za mtaa wa Yuda Tadei kutoka parokia Bikira Maria Mshindaji. Kwa hiyo naomba uwatazame na kutazama uone namna ambavyo.
Mashirika ya kitawa zawadi iliyotolewa, nanyi mjiandae kwa zawadi hiyo. Mashirika ya kitawa jimboni Kigoma, baada ya zawadi hiyo maalum kutoka mtaa wa Mtakatifu Agostino, mashirika ya kitawa jimboni Kigoma itakuwa nafasi yenu kutoa zawadi kwa wanachama wengine.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa moja kwenda nyingine mpaka itakapokuwa imekamilika, mtaonyeshwa kidogo. Kishaonyeshwa ataitwa baba yetu wa parokia hii, Father Rugosora. Tutamkabidhi hiyo zawadi ili naye kwa kuwa yeye ni mchungaji, basi tutampatia atakabidhi baba askofu wa jimbo hili la Kigoma, na hatimaye yeye ataangalia kama ataona inafaa anaweza kaibariki, na kama afikiri haina lazima atamkabidhi moja kwa moja mgeni wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sabo akujua, sabo akujua. Basi hiyo ndio zawadi yetu, na hiyo zawadi imetokana na kwamba tumekaa naye kwa muda mrefu, amekuta parokia ikiwa na makanda saba. Kwake yeye ile kanda kila moja akaweza kuifanya kwa parokia ili kukaribisha jengo la ekaristi kwa waumini, kwa sababu siku za nyuma ulikuwa unaweza kukuta waumini kwenye parokia au kwenye kikano wanakaa na bila kuwa na ekaristi kutokana na shughuli za uzima. Lakini baada ya ujio wake yeye akagawa kila kanda ikawa parokia. Sasa hivi haichukui muda mrefu kupata ekaristi, wakiimba ekaristi kushinda ekaristi, kwa sababu kila eneo lina parokia. Hivyo ndani ya mwezi mmoja tugawa ekaristi yetu. Kwa hiyo kama tutaweza kuunganishwa, nitaomba paroko wetu asogee pale ili aweze kukabidhiwa, naye atampa rais kwenda kumkabidhi yao kama inafaa, lakini vizuri tupatie askofu wetu wa jimbo aweze kumkabidhi askofu wetu mgeni. Basi karibuni sana.
Ile parokia Mtakatifu Fransisko, sijui kama wako tayari. Kama mko